Involve the stakeholders so that whichever the decision tunatafuta, hiyo decision ikuwe imetoka kwa stakeholders hapa. Na pia kando na hiyo, Bwana Rais, ukiangalia hapa leo tuko hapa katika mambo ya bonus. Ukiangalia kampuni wameleta mtambo mpya pale. Tunataka tuseme kongole kwa investor because he is not a briefcase investor. Lakini Bwana Rais, ukiona hata hapa hii maandalio kukata nywele nyasi imekata leo ama jana, kwa sababu investor kuna kazi nyingi sana. Lakini Bwana Rais, tukiwa hapa nataka tujiulize swali moja. Swali ambalo nataka tujiulize, hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer au imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar? Na kama kweli tunasema hii pesa imetoka kwa Exchequer, tujue hii rais tueleze ya kwamba imetoka under which provision, kwa sababu haikuwa katika budget yetu. Na kama imetoka katika hii kiwanda, tunataka tujiulize Bwana Rais, au hii kampuni yetu hii iko na mashida, na tunaweza fanya aje pia tuangalie employees and other things so that tuende mbele. So Bwana Rais, mimi nataka kusema ya kwamba let us involve stakeholders, na tukiinvolve stakeholders, hata hiyo mtambo yako, mambo yako ya SHA itafanya kazi, because we never involve the stakeholders in a decision like public and whatever. Lakini huko hapa mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe. Kwa sababu Bwana Rais, hao watu wako wakuambiangi ukweli, wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi, wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya, lakini kuna makatezi matapeli wako katika serikali yako ambao hawataki ujue ukweli wa maneno. Najua you are a God sent leader who was sent to come and serve this nation. But kuna watu ambao wako hapo katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isisonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka usilete karibu, kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya. And that's why you see Kenyans are bitter.